Tumeona namna gani Mungu alivyomtumia Musa katika matendo makuu na Israeli ikajua yuko Mungu wa kweli, si ndio? Tumeona namna gani Mungu alivyomtumia Yoshua mtumishi wake kusimamisha jua na Israeli ikasema yuko Mungu wa kweli. Tumeona namna gani Mungu alivyomtumia nabii Eliya kusimamisha mvua ndani ya miaka kadhaa, na Eliya huyo huyo ndiye aliyemwomba Mungu, Mungu akashuka katika namna ya moto ikalamba miungu ya Baali na zile sadaka zilizoandaliwa. Tumeona manabii mbalimbali akina Eliya na wote katika Agano la Kale. Tumeona Isaya aliyerudisha jua nyuma kwa dakika kadhaa, Isaya 38 mstari wa 8. Yote hayo yaliashiria kwamba utendaji na udhihirisho wa nguvu ya Mungu na miujiza na ishara, Mungu yupo. Na Wayahudi ili kuwathibitishia Mungu yupo, lazima waone ishara na miujiza kutoka mikononi mwako, ndio wataamini kwamba wewe umetumwa toka mbinguni na Mungu yuko pamoja na yeye. Ndio maana Yesu alipokuja, Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wakamchallenge, tuoneshe ishara kama tulizoziona kwa baba zetu Nabii Musa, Nabii Eliya. Waliamini katika Musa na Eliya na manabii wa kale. Yesu alijua akili zao na akajua mawazo yao. Pamoja kwamba alifanya ishara mbalimbali, ila walizidi kumchallenge tu, na waliamini kwamba huyu ndiye Masihi, lakini walizidi kumchallenge, na wengine walimfuata kwa sababu tu ya uhitaji wa mikate, wa chakula na mahitaji yao. Wengine walimfuata kwa sababu tu ya uponyaji, wafunguliwe tu. Ndivyo ilivyo sasa hivi kwenye makanisa. Watu wanaweza kukusanyika kanisani kwa sababu tu ya uhitaji wa kazi, uhitaji wa ndoa, uhitaji wa biashara, labda biashara zao ziende, uhitaji si wa watoto au wa jambo fulani, ili Mungu aonekanie. Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 26 kwamba chakula na miujiza unaohitaji ambao ni temporary hauwezi ukakupa uzima wa milele. Kinachoweza kukupa uzima wa milele sio hichi ambacho naweza nikakuombea kama ishara kikakupata. Kinachoweza kukupa uzima wa milele hata mara baada ya maisha ya kulala hapa chini ya jua ya kufa ni neno langu, ndio chakula kikupacho uzima, ndicho kinachokufanya wewe ukawa ni mwana wa Mungu, ukaendelea kuishi na kuwa na mahusiano zaidi na Mungu hata mara baada ya kufa ya kulala hapa chini ya jua. Wengi hawamfati Yesu, wengi hawataki kusikia nini Kristo anasema, wengi hawataki kusikia nini neno la Mungu linafunuliwa, nini neno la Mungu linawaelekeza, linasema juu ya maisha yao. Wengi wanataka kuona mahitaji yao, vitu vyao wanavyovitaka Mungu awafanyie. Yule anayetoa hiyo miujiza hawamtaki wala hawataki kusikia habari zake. Ndivyo Wayahudi walivyokuwa. Kwenye Mathayo sura ya 12 mstari wa 39 40 anasemaje?
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Yesu akawaambia, hamtapata ishara yote nyinyi Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo, zaidi ya ile ishara ya nani? Ya Yona. Yona alimezwa na tumbo la nyangumi, akakaa tumboni usiku na mchana siku tatu usiku na mchana. Siku ya tatu baada ya kumwomba Mungu rehema, Mungu akamwamuru yule nyangumi amtapike. Ndivyo Kristo Yesu alivyokaa katika tumbo la ardhi ndani ya siku ngapi? Usiku na mchana. Na siku ya tatu kilitokea nini? Yesu Kristo, tumbo la ardhi lilimtapika, alifufuliwa. Roho wa Mungu alimfufua Kristo Yesu. Ishara ya Yona ambayo Yesu alikuwa anawaambia wale Mafarisayo waandishi kwamba hamtapata zaidi ya ishara ya Yona, alikuwa anazungumza ishara ya wokovu, ishara ya kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya msalaba ambayo itatokana na kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.